Yuko peke yake katika shughuli hiyo. Tunasubiri kusikia kutoka kwa baadhi ya wanahabari wenzangu, na ambaye hivi sasa tunawasiliana naye ni mwanahabari mwenzangu katika kaunti hiyo, Rashid Ronald, ili pia tuwape taswira kamili ya kinachoendelea. Tayari Rashid, nadhani unanipata, na tumeona vifaa vimewasili mjini Kisumu, lakini maafisa simamizi hawako na pia kuna changamoto za usafiri na vitu kama hivyo. Labda utuweke sawa tu kuhusiana na jinsi hali ilivyo hivi sasa kuhusiana na shughuli hii ya kupeana vifaa hivi vya uchaguzi.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu. Hiyo ndiyo taswira iliyopo hapa Kisumu, katika kaunti ya Kisumu. Naambiwa vile vile katika kaunti kadhaa katika haya maeneo ya Nyanza kama vile Homa Bay, Siaya, naambiwa hali ni hiyo hiyo, taswira ni hiyo hiyo. Kumbuka kwamba huyo ni afisa ambaye tulimkuta katika shule ya Lions Primary ambapo masanduku ya ama ukipenda vifaa vya kura vilikuwa vimewasilishwa, lakini ukweli ni kwamba Ali Manzu, katika maeneo haya wakazi wa hapo wamepania kwamba hawatoshiriki kamwe katika uchaguzi huo wa kesho wa tarehe 26 na kwamba ningewaomba kidogo mtulie kidogo. Wakazi wa hapa wamepania kwamba hawatoshiriki kwenye uchaguzi huo, ndiposa umekuta kwamba huyo afisa amesema kwamba ni vigumu kwa yale masanduku ama vifaa vya kura viweze kuchukuliwa kutoka kwa hilo eneo la hiyo shule ya Lions Primary kupelekwa kwenye vituo mbalimbali vya kupiga kura. Kwa hivyo kila wale maafisa wa IEBC wamehofia kwamba itakuwa ni vigumu wao kuweza kuenda kuchukua yale makaratasi ya kura ama vifaa vya kura kuwasilisha kwenye vituo mbalimbali. Ali Manzu. Na Manzu, pengine nikupe taswira nyingine ya Kisumu ni kwamba kwa jamaa walikuwa wametulia kitambo, jamaa walikuwa wametulia kitambo, jamaa walikuwa wametulia kitambo. Ali Manzu, utaniruhusu kidogo nisonge mbali kidogo, lakini punde tu mahakama ilipotangaza kwamba kesi hiyo haitaendelea, kulianza kuwa na hali ya patashika hapa, haswa katika maeneo kama vile Kondele,